Mwanafunzi aliyefanya mtihani wa KCPE katika eneo la Mount Elgon, kaunti ya Bungoma, amelazimika kurudia darasa la nane baada ya kukosa kujiunga na shule ya upili. Dadake mvulana huyo Newton Ndiema naye alikamilisha ama alilazimika kutembea zaidi ya kilomita 40 hadi eneo bunge jirani la Kabuchai kutafuta msaada wa kuendelea na masomo. Masaibu ya watoto hao yalianza kufuatia vifo vya babu na nyanya yao waliokuwa wanawatunza.
Alipofanya mtihani wake wa KCPE wa mwaka jana katika shule ya msingi ya Toiwondet, Newton Kipsang Ndiema alitia bidii akiwa na lengo la kufanya vyema na kusonga hatua moja mbele kwenye ndoto yake ya kuwa daktari, na bidii yake ikamwezesha kupata alama 334 kwenye mtihani huo. Lakini mauti ya nyanyake na babu yake ambao walikuwa akiishi nao na waliokuwa wakimlipia karo yalikuwa pigo kubwa kwa ndoto yake, akiwachwa bila matumaini ya kujiunga na shule ya upili ya wavulana ya Teremi. Sasa amelazimika kurudia darasa la nane katika shule ya msingi ya Masaek ili kuendelea kuweka hai ndoto yake ya kuwa daktari.
Nilirudia darasa la nane kwa sababu sikuwa na uwezo wa kulipa school fees. Nilikuwa naishi na grandmother lakini alipata an accident. Kwa hivyo sikuweza tena kujiunga na shule ya upili.
Wakati hayo anamkumba Ndiema, dadake pia anakabiliana na yake. Ilimbidi kutembea kilomita zaidi ya 40 kutoka nyumbani kwao eneo la Kapsiro hadi Chwele, eneo bunge jirani la Kabuchai, kutafuta msaada wa mbunge wa eneo hilo Majimbo Kalasinga. Purity Yego ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule upili ya Kapirok alikuwa amesalia nyumbani kwa miezi 6 kutokana na ukosefu wa karo ya shilingi 11,000.
Kuna rafiki yangu tulikuwa tunasoma naye anaitwa Wambui, anatoka Chwele. Aliniambianga kuna mtu analipianga watu school fees huko Chwele. Anaitwa Majimbo Kalasinga. Nikatoka tu nilikuwa jana nyumbani asubuhi. Nikaangalia tu vitabu yangu nikapanga vizuri na nikatoka tu na miguu mpaka huko Chwele.
Mtoto msichana anataka kusoma, mimi nitamsaidia na atasoma amalize. Kitu namuomba ni bidii. Na mama, mimi nataka nikuulize kuanzia saa hii, mtoto mimi nataka kwenda kuishi na yeye, kwa sababu hata tukilipa karo hapa na hii maisha yetu hapa tena, hatapata nafasi ya kusoma, hatapata stima asome. Nataka mkue mtoto wangu.
Lakini angalau yeye alipata msaada. Kwa Ndiema anajitayarisha kufanya mtihani wa KCPE tena mwaka huu. Hii ni licha ya kampeni iliyoongozwa na waziri wa elimu Profesa George Magoha kuhakikisha kuwa wanafunzi wote waliofanya mtihani wa KCPE wa mwaka 2020 wanaingia shule ya upili. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.